Nyie hamjaelewa kama watu wa Mungu walionipangia hili somo wameongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Changamoto ya mwisho, unity. Evangelical unity. Bado dakika 5 nimalize. Evangelical unity. Nisomewa Filipi 2:2. Evangelical unity. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2. Mstari wa 2.
Biblia inasema, ijalizeni furaha yangu,
Ijalizeni furaha yangu
ili muwe na nia moja,
ili muwe na nia moja, wenye mapenzi
wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
wenye roho Mkinia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ijalizeni furaha. Changamoto nyingine ambayo tunayo kama evangelicals, we don't have unity. Na watu wakija pamoja wanajiunga kwa sababu wote wana tabia zinafanana. Hawajiungi pamoja kwa sababu Yesu anawaunganisha. Watu wa Mungu hatujiungi kwa sababu tunapenda kujiunga. Tunajiunga kwa sababu kuna connector hapa katikati anaitwa Yesu. Unapojiunga na mtu ujue kiunganishi chenu ni kitu gani. Nani anatuunganisha? Yesu Kristo ndio kiunganishi chetu. Anasema mie mamoja, muwe na nia moja, muwe na moyo mmoja, roho moja. Kuna kitu kinatuleta pamoja. Hatuji tu pamoja, kuna kitu kinatuvuta. Jina la Bwana libarikiwe. Nini kinatuleta pamoja? Ukiona tunaletwa pamoja na matakwa yetu binafsi, sisi wote tumepotea. Lazima Yesu atulete pamoja. Yesu akiwa connector kati yetu, tutaenda mbali, tutafanikiwa na tutastawi. Saidia kufunika macho na kichwa chako.